Bana, shiroti za kutosha wewe ambaye unakuwa unaiangalia Bona TV kufuatia zile exclusive kubwa kubwa hususan kwenye kiwanda kizima cha burudani. Mimi naitwa Saleh Classic ambaye siku zote huwaga na kukatakiwa ambayo inakuwa na maswali mengi kutaka kufahamu nini ambavyo vinaendelea kwenye suala zima la entertainment. What's going on? Kuna nini kule? Tuko na jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Ronze. Ni mshikaji ambaye sio mpya wala sio mgeni katika masikio ama macho yako. Tulianza kumuona kipindi hiko akiwa anatambulishwa na Chuchu Hans kama msanii wake, lakini pia tukaja tukaonyeshwa official kusainiwa katika lebo ya Shishi Gang chini yake Shilole, lakini baadaye katika ukimya wake mdogo ile karudi tena upya, yuko na ngoma ambayo ameitambulisha rasmi, inafahamika kwa jina la Hatutaki. Huko ndani yuko bidada mwenyewe Shilole, lakini kuna maswali mengi ambayo watu walikuwa wanajiuliza mara baada ya kuintroduce kwenye press conference hii ngoma. So majibu ya maswali yale yetu yote Ronze yupo atatujibu juu ya hilo. Ni aje?
Shwari kabisa.
Uko poa?
Kama kawa.
Karibu Bona.
Asante sana, hapa ni kama nyumbani, so tumefika hapa.
Okay. E bana, ujio maalum ni kwa ajili ya kutambulisha ngoma yako ya Hatutaki, audio pamoja na video. Tukianzia hapa, Hatutaki, title ya Hatutaki, kuna nini Hatutaki na maana ya Hatutaki kule ndani ni nini?
Nikiongelea project ya Hatutaki ni project ambayo mimi mwenyewe naiaminia kwa sababu nimebadilika, sio Ronze yule ambaye watu wamemzoea. Ronze watu walomzoea ni yule Ronze ambaye ananung'unika, analia mapenzi kila siku. So mule nimekuja na mada tofauti, nimekuja na muziki tofauti. Ukitazama hata tenzi zangu nilivyoandika mule, mistari yangu ni kwamba kuna vitabia ambavyo watu wanavifanya kwenye haya maisha ya kawaida ambayo wanaume tunakuwa hatuvitaki. Pia wanawake kuna vitu ambavyo wanaume wanafanya wao wanawake hawavitaki. Kwa hiyo nimeelezea hivyo vitu ambavyo watu hawavipendelei sana. Kwa hiyo watu tunasema hatutaki. Kwa hiyo Hatutaki ni ngoma mpya ambayo ina maudhui yayo, na mule nimemshirikisha Shilole, directed by Msafiri Traveler. Audio pia nimefanya na Gachi B. So watu waende pale wakaisikilize kwa wingi na wakasubscribe kwa YouTube.
Okay, ndani yuko Shilole na kama tunavyojua Shilole ni msanii mkubwa. Labda kabla ya kufanya ngoma au kitu chochote, naamini ulimpelekea labda mashairi akapitia. Ni sehemu gani labda alikwambia hapa toa, hapa naongezea mimi, hiki sijapenda, hiki sijapenda, au baada ya tu kupeleka mashairi alipenda na kupitisha moja kwa moja ngoma mfano?
Sikumpelekea moja kwa moja mashairi, nilimwambia kuna wimbo ambao inabidi tufanye. Then baada ya hapo ikatokea tu akaniambia siku fulani inabidi tufanye. Kwa hiyo ilipofika ile siku ya kurekod ndio siku ambayo yeye mwenyewe anausikia pia wimbo. Akausikia wimbo, akaupenda. Lakini kwenye kurekodi unajua tena mizuka, kwenye kurekodi kuna kila mtu ana mizuka yake, kuna neno lingine analitamani tu liwepo. Kwa hiyo sikumkataza pia, kwa hiyo kuna maneno aliyaongezea ambayo ni machache, vinogesho nogesho alivipenda yeye mwenyewe kuweka, kwa hiyo nikamruhusu akaweka na hakujaribu chochote. Kwa hiyo uandishi ulibaki pale pale, ila kuna vinogesho ambavyo yeye kama msanii anapaswa avipate tu akaviweka pale pale studio. Yeah.
Sawa. Wakati umeitisha press conference na kuja kutambulisha nyimbo yako ambayo umefanya na Shilole, tulitegemea pia labda tunaweza pia Shilole naye akawepo kama mara ya kwanza ambapo alikuwa anakutambulisha kwenye lebo ya Shishi Gang, lakini pia tulitegemea pia inawezekana ukafanya press hii pale pale Shishi Food kama tulivyozoea mara ya kwanza, lakini issue imekuwa tofauti. Shilole hayupo na sio Shishi Food na umefanya press sehemu nyingine. Ni kwa nini ama kuna nini kinaendelea?
Hamna kitu kinachoendelea cha ajabu, ila kuna tuseme mimi ni msanii ambaye nahitajika kusogea. So naangalia kitu gani kwangu kinakuwa ni kizuri kwangu, upande gani ni mzuri kwangu. So kwenye kutambulisha hii ngoma, kwa nini sijafanya pale ambapo unaposema wewe? Ni kwa sababu tuseme mipango ambayo mimi mwenyewe nimeiweka kwa ajili ya kuachia hii ngoma. Hii project ina mipango yake ambayo mimi nimeiwekea, na namshukuru Mwenyezi Mungu kama hivyo tumefanya vizuri na watu wameipokea vizuri. Kama hivyo watu wanaweza wakaenda wakaisikiliza na wakatizama Chupa Chupa, ujue ni kali sana. Kwa hiyo watu wanaruhusiwa kwenda kulitazama wakashare kwa watu tofauti tofauti hivyo tu yani.
Tukio umetambulishwa kwenye lebo ya Shishi Gang na mpaka leo na release ngoma hii hapa, ni takriban muda gani?
Miezi 6 hivi.
Miezi 6.
Yeah.
Ni tofauti na tulivyozoea, msanii anatambulishwa kwenye lebo fulani halafu kunakuwa kuna amsha nyingi sana. Mfano kama tuliona kwa Zuchu alipotambulishwa na Diamond, Tulivyoona labda Ibra alivyotambulishwa Konde Gang na wasanii wengine, kuna zile moment labda unakuwa unapostiwa sana, sawa. Kuna zile moment labda kwenye safari, kwenye show, unakuwa yani upo close, yani kiasi kwamba tunajua kwamba huyu ni msanii wa fulani, lakini kwako imekuwa ni tofauti, yani kimya kimekuwa ni kingi sana kwa Shishi. Hivi hapa nako imekaje?
Sio mbaya kujibu swali lako kwa sababu nimekuja kwa ajili ya kutambulisha ngoma ambayo yeye pia yupo. Naweza nikasema kwenye kila mtu ana uelewa wake kwenye kusimamia mtu au mtu, kila bosi anakuwa na the way yeye anapanga vitu vyake kwa ajili ya kumsimamia mtu. Kwa upande wangu mimi hapa ninavyoona, hiyo watu wengi ina click, yani kila mtu ukimwambia kwamba mimi ni msanii wa Shilole, ina click kwamba moja kwa moja atatakiwa anisupport sana, awe anaposti, tuwe wote bega kwa bega kila sehemu, tuwe tunazurura wote, si unajua zile. Na ile inasaidia pia kwa sababu unakutanisha na watu wengi, unapata connection kama msanii wake, lakini pia inakukuza kwa sababu kuna event ambazo ni kubwa ambazo mimi napaswa kuwepo. So nikiongea kwa upande huo naweza nikasema kila mtu anakuwa na dhana yake. Ujue kusimamia msanii nayo ni mizuka, yani mwingine anamizuka na iko kitu anapenda. Sasa siwezi kujua kwa upande wake, lakini kwa upande wangu mimi hapa naamini kabisa au wote unawataja kama Ibra, kama Zuchu. Sana sana Ibra ni mtu ambaye labda unaweza ukasema amenikuta kwenye game, lakini namuona pia anaenda. So haikupaswa kuwa hivyo. Mimi napaswa kwamba ifike muda mimi mwenyewe niwe na sehemu yangu, kwa sababu kila mtu ana sehemu yake kwenye game. Kila mtu ana nafasi yake. Mimi nipo pale, Ibra anatakiwa awe pale, kila mtu anatakiwa awe sehemu yake. Lakini mimi hapa nafasi yangu inatakiwa sijaifikia, bado sijaifikia. Na ndio maana unaona kama hivi mipango inapangwa mingine kwa ajili ya kutoa ngoma imradi ziende tufikie hiyo sehemu ambayo sisi tunahitaji. Lakini kwa huo mwanzo uliotokea au mambo yote yaliyotokea, mimi naamini kabisa yamepita na mimi naweza nikaendelea na mambo mengine pia.
Ilishawahi kutokea labda ukamwambia madam, mbona hauniposti au mbona labda hatuongozani kwenye vitu kama ambavyo wanafanya wasanii wengine na wasanii ambao wametambulishwa?
Kwanza tujue kabisa ile ni Instagram yake cha kwanza. Naweza nikamwambia pia akakujibu sawa, then baada ya hapo asifanye hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ile inatokaga moyoni, ile ni love. Ujue mtu hadi unamsimamia mtu tayari ushaeka love kwamba bwana inabidi huyu mtoto aende mjini au kijana aende mjini. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu automatically unakuwa una love ya kumpost, unakuwa na love ya kumshtua bwana twende sehemu fulani. Kwa hiyo mimi naamini inakuwaga love tu, sio mpaka tuanze kulazimishana tupigane simu kwamba madam naomba uniposti, sio kitu cha kulazimishana kabisa.
Ila umeshawahi kumpigia ukamwambia?
Kukumbushana kupo ya, nishai kumkumbusha kwa sababu ni msanii wake na kuna kitu ambacho unakifikiria au unakitegemea lakini kinakuwa sivyo. Kwa hiyo mimi kama msanii wake huwa natumia muda wangu kumkumbusha pia, namkumbusha, na ikitokea ameposti pia namshukuru kwa sababu ni madamu wangu. Kwa hiyo ikitokea hivyo namshukuru, na pia isipotokea pia namkumbusha.
Sawa, labda turudi nyuma kidogo. Kutoka kwa Chuchu mpaka kuja kwa Shishi. Yaani ilikuwa ni nini kilikuja hapa mpaka Shishi akaamua kukusaini kwenye lebo ya Shishi Gang?
Mimi ni msanii na msanii siku zote anaangalia maslahi, anaangalia sehemu ambayo anahisi yeye labda itamsogeza. Kwa haraka haraka, kwa kipindi ambacho mimi natoka kwa Chuchu kwenda kwa Shishi, nilikuwa naona kabisa kwa Shilole kuna maslahi ya mimi kunisogeza kufika sehemu fulani. So sikutumia pupa yoyote, bali nilitulia na uongozi wangu ambao nilikuwa nao kwa kipindi hicho, nikawaelezea situation. Chuchu Hans akanibariki kabisa kwa mikono yote miwili, akaniambia we nenda kapige kazi, kwa lolote we ni info. Yani in short tulikuwa tunaendelea kuwasiliana. Kwa akaniambia we ni info, mimi nitajua cha kufanya. So kwa yote ambayo anaendelea pia nilikuwa na info yeye kwamba kuna hili na hili na hili, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ananisupport. Sikuingia naye mkataba Chuchu Hans. Ni mtu ambaye ananisupport, ana love kutoka moyoni kwamba anapenda kitu ambacho mimi nafanya.
Wewe ndio ulimtafuta Shilole ama management yako ndio ilimtafuta Shilole ama Shilole ndio anatafuta nyinyi, nikaona dogo ana kipaji nataka nifanye naye kazi?
Shilole alisikia wimbo wangu akapenda, akafanya challenge ambayo aliweka Instagram, watu wakanitag, ndo nikakutana na Shilole. Sikuwahi kukutana naye before.
Sawa. Tayari umeshafika Shishi Gang. Kulikuwa kuna mikataba ambayo mlisaini kwamba tayari wewe ni msanii ama ilikuwa ni ule usanii tu wa mdomo, tayari umeshafika na vitu vingine vikawa vinaendelea?
Mikataba ilikuwepo na ipo, mikataba ipo na ilikuwepo.
Okay.
Yeah.
Inasemekana kwamba Shilole, yani management yako ambayo kuna mtu ambaye anakusupport alimtafuta Shilole na alimlipa hela Ajili ya kutembelea ile, mpate kutembelea ile brand ya Shishi ili uweze kwenda mjini.
Hapana kabisa. Hiyo kitu siwezi ku verify kwa sababu mimi najifahamu. Mimi ni msanii ambaye sijawahi kuwa na bosi nyuma. Yaani kwamba ananiwekea hela tofauti na kuwa na Chuchuansi vile. Chuchuansi alikuwa anatumia hela zake, tunaenda studio, tunarekodi, tunaenda kwenye location analipa yeye kila kitu. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye nilikuwa nadunduiza mwanzo, then baada hapo nikapata chance ya kuwa na Chuchuansi. Bahati nzuri pia nikaenda kufika kwa Shilole. Kwa hiyo hakujawahi kutokea kwamba hela imetoka kwa ajili ya yeye kunisupport mimi. Na ingekuwa hivyo maana yake tungekuwa tunamcommand hata kufanya hayo mambo ambayo anatakiwa yafanye, labda kupost, kutoka na mimi, ibidi tuwe tunamcommand kama ni hivyo. Lakini anafanya kwa sababu ile inatakiwa itoke kwenye moyo wake mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe amependa kunisupport mimi, basi ni hivyo tu.
Okay. Leo mmekuja kutambulisha ngoma, lakini kabla hapo kama walivyosema utambulisha kwenye press conference, Shishi hayupo na umefanya naye ngoma. Ulimu information kwamba bwana nataka kuachia tayari ngoma na itakuwa siku hii, na kama ulimu information alikwambiaje?
Ni muhimu kama msanii ambaye nimefanya naye, kama madam ambaye nipo naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilimuinfo, miezi 6 na ni mirefu hiyo, tumekaa kwa muda mrefu, mazuri mabaya, so nimemuinfo na amenipa baraka zote za kuachia hii ngoma. Kwa hiyo nimeiachia na watu waipokee, na waipokee kweli kwa nguvu, kwa sababu ni ngoma kali sana.
Sawa. Katika management ambayo umekaa kwa Shilole, haijawahi kukwazana hata kikawaida, kibinadamu ama kikazi, ikatokea labda ulimkwaza?
Yaani kukwazana ipo, kwa sababu mimi sio kila kitu nakifahamu kwenye game. Naweza kitu kingine mimi nikachukulia kawaida, yeye akawa anakijua vizuri, akachukulia kwamba kwa nini anafanya hivi wakati hiki kinapaswa kiwe hivi. Mimi naweza nikakutana na situation nikaichukulia yani normal kabisa, ambapo haitakiwi kuwa hivyo. Labda yeye anafahamu anatakiwa apite huku huku na huku, ili mradi aikwepe hiyo situation kwa kutumia njia yake ambayo yeye anaifahamu, kwa sababu yeye yupo kitambo kidogo kwenye game. Lakini mimi sometimes huwa nakutana na situation ambazo zinanishinda labda, then yeye anakuja ananiambia kwa nini umefanya hivi? Kuwaruzana kupo kwa mambo ya kawaida tu, kwa mfano labda kwenye show kuchelewa, kufanya hivi, hiyo zinatokea. So yeye kama madam ambaye ananilea mimi lazima aniambie ukweli kwamba Ronze hapo umezingua, kwa nini umechelewa labda interview, labda umechelewa kitu fulani. So tulikuwa tunakanyana hivyo kwa sababu yeye kwangu ninamfanya kama mama na yeye ananifanya mimi kama mwanae. Yeah.
Okay. Inasemekana kwamba kulikuwa kuna misunderstanding za kwenu na Shilole, na sababu imepelekea hivyo ni wewe ulikuwa ulitoa wimbo bila kumshirikisha kwamba naachia ngoma, akaja tu akaona kama meneja hana habari.
Hapana kwa kweli. Yaani mengine nakuta kwako. Kwa sababu mimi hapa nipogo, sijui nisemeje. Watu wengi wanasema kwamba mimi ni mtu ambaye nafuataga, nipo hivi kwenye mstari, yani napendaga tu twende hivi sawa, sipendagi kuwa yani na longolongo kukwepesha kwepesha. Mimi nipogo tu kwamba ngoma lazima, yani ngoma lazima kwanza ipite kwake kabla haijatoka. Hiyo ndio ipo hivyo, hata kwenye mkataba ipo hivyo. Ngoma haiwezi kutoka kwenda YouTube, ngoma haiwezi kutoka kwenda media bila kupitia kwake yeye. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kuchukua maamuzi ya kuchukua ngoma kuipandisha YouTube labda au kuipost post sehemu tofauti tofauti bila yeye mwenyewe kufahamu. Hiyo itakuwa ni kosa na nitakuwa mimi ndo nimevunja mkataba. Kwa hiyo wewe unaweza ukaamini kabisa naweza nikafanya hivyo, then baada ya hapo tukaendelea tukawa poa na yani nivunje mkataba kama hivyo, then baadaye tuwe poa afu tufanye ngoma tuachie kama hivyo. Haiwezi kuwa. Yaani hiyo sio kitu cha kweli.
Okay. Mmoja kati ya ahadi ambazo ulikuwa unatambulisha siku ya press ambayo ulitambulishwa rasmi kwa msanii wa Shishi Gang ni ahadi ya kwamba mtaachia ngoma back to back, lakini hatukuona tena zile back to back. Shida ilikuwa ni nini?
Mimi kama msanii nikwambie kitu kwamba nafanya wajibu wangu, tuseme wajibu wa msanii naufanya vizuri kabisa. Muda ambao unahitajika ni location, nafanya, nasogea haraka location, nafanya na shoot. Muda ambao natakiwa niwe studio, naenda studio. Kwamba nikipiga simu bwana, oa kuna session sasa hivi, natokea naenda naua. Kwa in short mimi nina ngoma nyingi sana ndani, huwezi amini. Na hizo nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu nafanya wajibu wangu, kwa sababu nategemea management sasa ndio ifanye kazi yake ya kuitoa zile ngoma. Kwa sababu mimi hapo sina hukumu yoyote, kwa sababu mimi hapa kazi yangu ni kurekod na kuwaachia wao sasa wafanye kazi yao. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya wajibu wangu, nimerekodi ngoma zipo nyingi, nafika hata album. Yaani nina ngoma nyingi sana ndani. Ngoma nyingi sana.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilikuwa natimiza wajibu wangu vizuri. Labda kwa upande wa management, na hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanalalamika sana. Yaani watu wengi wanalalamika sana, kwa nini mlikuwa mnatuambia kwamba tutatoa ngoma back to back na tutakuona sehemu fulani, lakini haipo hivyo. So ni comment ambazo mimi nazipokea na nazifanyia kazi, na ndio maana nilikuwa na record back to back.
Wakati unasema kwamba Ibra alikukuta kwenye game lakini kuna sehemu amesogea, wakati ulivyokuwa unaona labda jinsi ambavyo wanamtweet kule kwenye record label yake, kumposti mara kumfanya hivi, wewe ulikuwa una feel nini wakati tayari upo kwenye management na ulishatambulishwa, lakini vitu anavyofanyiwa yeye huku kwako unaviona kidogo kama hakuna?
Vile vitu ambavyo anafanyiwa yeye ndio nilipaswa mimi pia nifanyiwe, kwa sababu yeye ni msanii na mimi ni msanii. Yeye kama yeye ana hiyo favor inambeba sana kuwepo pale, kwa sababu inachotakiwa bosi yeye kama yeye, kama unavyoona kwa Diamond, kama unavyoona kwa Harmonize, wanachokifanya ni kwamba wanamsogeza kwa watu wa Tanzania, then wale watu ndo wanaamua sasa mimi nimshabikie au nisimshabikie. Sasa mimi hapa nipo sehemu ambayo natakiwa nisogezwe pale ili mradi watu wanipokee sasa, waanze kuamua sasa kwamba bwana mimi nampokea Ronze na namshabikia. Wewe kama unaamua unachukulia tu kawaida kwamba msanii wangu mimi yupo lakini simposti muda kwa kila muda, unakuwa unakosea, kwa sababu msanii anatakiwa awe karibu na watu. Yaani anatakiwa watu wanisikie kila muda, na yeye ndo mtu ambaye anaweza akanisogeza mimi kwa watu na watu wakanisikia kila muda.
Ilikuwa inakupa unyonge?
Unyonge unatokea kwa sababu mimi pia ni binadamu. Unyonge unatokea, najisikia vibaya kwa sababu sio kawaida, yaani vitu ambavyo umetegemea afu unakuwa unavikosa kwa wakati ambao unahitajika uvipate. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ilikuwa kidogo inanitia ugumu, sometimes najisikia vibaya sana, yaani najihisi kama nakosea, kuna kitu labda nakosea, siambiwi, yaani kuna vitu unakuwa unahisi tofauti tofauti, kwa sababu mimi pia ni binadamu. Hata ukisikia kitu kwamba kuna kitu fulani kinasemekana, unahisi labda au kitu fulani ndio watu wanaongea hivi, haya na nijudge mimi. So ni hivyo. In short ni kwamba kuna sehemu ilipaswa niwe, ila inashindikana kwa sababu ya hivyo tu kwamba kusogezana kama hivyo, anatakiwa awe ananisupport, ananipost kwenye interviews, twende wote, sometimes ananisogeza sogeza sehemu nikutane na watu nipate connection. Hiyo ni kitu ya muhimu sana kwenye career ya msanii anayeanza.
Issue ni kwamba ulichokitegemea ukipate kwa Shishi, labda support ile kubwa, haukuipata kama ulivyotegemea, lakini pia ulitegemea kwamba tayari ukishaenda kwa Shishi ni tobo tayari la kutoboka na kufika kwa Watanzania kuweza kukukubali zaidi, lakini pia hicho kitu haukukutana nacho. Je, ulishawahi kufika hatua labda hadi ukalia ukaona kwa nini mimi inafanyiwa hivi, au labda kumshirikisha tu mtu wa karibu kwamba kichi ambacho naona wenzangu labda wengine wanafanyiwa mi sikipati?
Kulia sijawahi, lakini kusikitika kupo, kwa sababu mimi naamini kabisa hizo favor wanazopata wenzangu mimi napaswa kupata. Kwa hiyo kuna muda nasikitika, inafika muda inabidi nishirikishe, kwa sababu mimi pia nipo karibu sana na wazazi wangu. Wazazi wangu pia ni watu ambao nawashirikisha kwenye mambo yangu, wamenipa go ahead ya kufanya muziki. Kwa hiyo ikitokea situation kama hiyo najisikia vibaya labda, ama kuna kitu nimeona kwa wenzangu ambacho ni favor kwangu pia inatakiwa nipate, huwa nawashirikisha wao kuambia kwamba kuna hichi na hichi, kwa nini ipo hivi. Unakuta mama ndo anani cool down na kuniambia kwamba kila kitu kina muda wake, wakati wa Mungu huwa ndo sahihi zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa inawezekana sasa hivi ndo wakati wa Mungu na ndo muda sahihi, hii ngoma watu wanaweza wakaipokea vizuri na nikasogea sehemu fulani.
Naomba unijibu hili swali, bado uko kwenye management ya Shishi Shishi Gang au umeshatoka?
Sijawahi kutangaza nimetoka. Kwa hiyo jibu ni hivyo kwamba sijawahi kutoka, sijawahi kutangaza nimetoka.
Bado upo au bado umetoka?
Sijawahi kutangaza nimetoka.
Hujawahi kutangaza, lakini bado upo, bado hujatoka. Jibu ni nini? Jibu litakuwa leo nimetoka au bado nipo kwa Shishi Gang.
Sijawahi kutangaza bado.
Una miss labda kwa Chuchu alivyokuwa anakusupport?
Chuchu ni mtu ambaye bado anaendelea kunisupport. Siwezi kusema hivi vibaya kwake kwa sababu ni mtu ambaye day one kabisa ananichukua studio na kunirekodisha na kunishutisha na kunipeleka kwenye media kunitambulisha. Ni mtu ambaye namheshimu kwa sababu ana love ya kutosha kwangu. Ni mtu anapenda sana muziki wangu. Kwa hiyo Sio kwamba navimiss pia, kuna vitu navimiss kutoka kwake kwa sababu kuna muda nilikuwa sipo naye karibu sana, ila nilikuwa nawasiliana naye tu kwa sababu ni mtu pia ambaye ananisupport sana. Kikitokea lolote lazima niulize, vipi, nini tatizo mwanangu? Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi mwenyewe sometimes huwa na miss kwa sababu ni mamangu ambaye ananipenda sana.
Tumalizie, bado hujatoka kwa Shishi, umesema upo kwenye management ya Shishi Gang na vile ambavyo ulitegemea kuvipata havipo. Una mpango gani labda kuweza kumweka sawa Shishi ili na wewe akufanyie kama vile ambavyo anatakiwa afanyiwe msanii ambaye ameshatambulishwa kwenye record label?
Sio mimi ni msanii tu, mimi nitabaki kuwa msanii tu, yani mimi sipaswi kumfundisha kazi. In short, mimi naamini kabisa hata management nyingine zinakuwa boss anakuwa na watu wake ambao labda wanamshauri vizuri kwa ajili ya kuwapush wasanii wake kwamba bwana, sasa hivi tufanye hivi, mkakati uwe huu, ili mradi Ronze aende, mkakati uwe huu, ngoma fulani ifuate, labda hichi hichi na hichi na hichi. Kwa sababu yeye ni msanii mkubwa na ana ratiba nyingi, ana mambo yake mengi. Kwa hiyo siwezi kumblame moja kwa moja kwa nini hakufanya hivyo kwangu, na siwezi pia kumfundisha kazi. Ila mimi nachoona kabisa labda inabidi awe na timu ambayo inaweza yeye ikamsupport kumpush ili mradi aweze kupush hivyo vitu, kusaidiwa tuseme.
Cha mwisho ambacho natamani uzungumze na Shilole, anakuangalia hapa, unamwambiaje?
Mimi nampenda sana na yeye ni mpambanaji, so tupo pamoja. Yeah.
Ngoma inaitwa Hatutaki, jamaa anaitwa Ronze, anasema bado hajatoka kwa Shishi Gang kwa sababu hajatangaza, lakini press imefanyika, Shishi hayupo, imefanyika mbali na sio Shishi Food. Hii ni question mark, baki nayo, mfuatilie, utajua kama bado yupo au ametoka. Ni Bona TV, mimi naitwa Saleh Classic. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment, uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.